Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV, wakili msomi kutoka nchini Tanzania na pia ni rais wa mawakili Tanganyika ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi ameweka bayana au ameweka ukweli kuhusu kunyongwa kwa Christopher Bageni. Nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi ameweza kuandika kuhusiana na Christopher Bageni. Ukweli kuhusu kunyongwa kwa Christopher Bageni. Katika taifa letu kuna marufuku ya muda juu ya adhabu ya kifo, yani de facto moratorium, ukimaanisha kuwa ingawa mahakama bado zinatoa hukumu ya kifo, utekelezaji wa adhabu hiyo umesitishwa kwa miongo kadhaa. Mara ya mwisho Tanzania kutekeleza adhabu ya kifo ilikuwa mwaka 1994. Tangu wakati huo marais waliopita hawajasaini maagizo ya kunyongwa, hali inayosababisha kusitishwa kwa utekelezaji wa adhabu hiyo. Mambo muhimu kuhusu zuio la muda la adhabu ya kifo Tanzania. 1. Uhalali wa kisheria. Adhabu ya kifo bado ni halali kisheria nchini Tanzania, hasa kwa makosa kama mauaji na uhaini. 2. Ridhaa ya rais. Utekelezaji wa adhabu ya kifo unahitaji ridhaa ya rais na hakuna rais aliyesaini amri hiyo ya kunyongwa tangu mwaka 1994. Hivyo ni moja ya adhabu ambazo hazitekelezeki na ni muhimu ziondolewe, kuondolewa. Namba 3. Shinikizo la kimataifa. Tanzania imekuwa ikikabiliwa na shinikizo kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu na Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na watu kutaka ifutwe rasmi adhabu ya kifo au kuweka marufuku rasmi. Serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa adhabu hiyo, kwani kuna vitendo na makosa ambayo adhabu hii ikifutwa inaweza ikawa hatari zaidi kwa jamii na madhara yasiyomithirika. Namba 4, mjadala wa umma na sheria. Kumekuwa na mjadala miongoni mwa wanasheria na watetezi wa haki za binadamu kuhusu iwapo Tanzania inapaswa kufuta rasmi adhabu ya kifo na kuendelea na hali hii ilivyo. Ingawa marufuku hiyo ya muda inazuia kunyongwa kwa wafungwa, bado watu waliopo kwenye hukumu ya kifo wanabaki gerezani kwa maisha yao yote, jambo linaloibua wasiwasi wa kisheria na haki za binadamu kuhusu kufungwa kwa muda usiojulikana bila suluhisho wazi. Hivyo kwa msingi huu ni sahihi kusema Christopher Bageni amefungwa kwa muda usiojulikana. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi, rais wa mawakili Tanganyika, ameweza kufunguka katika mtandao wa Twitter kuhusiana na hatima ya kesi ya au hukumu ya Christopher Bageni. Watu walikuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kwamba Christopher Bageni amenyongwa, lakini Boniface Mwabukusi ameamua kuliweka wazi kuhusu hilo la Christopher Bageni kunyongwa. Lakini pia watu wamekuwa na maoni tofauti katika mtandao wa Twitter katika hili chapisho ambalo Boniface Mwabukusi ameweza kulichapisha. Wa kwanza anaitwa Abubakari Musa, anasema kwa hiyo moja yao ni nini? Kwa hiyo hoja yako ni nini hapo? Bageni aachiliwe huru. Fafanua zaidi. Boniface Mwabukusi akaja akamjibu akasema kwa hiyo wewe hujaona hoja hapo, basi jua ujumbe huo sio wako. Wenye ujumbe wataelewa. Butiro anasema mheshimiwa, nadhani katika sheria zetu yapo maelezo ya kisheria kuwa ikiwa mtu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa na adhabu hiyo haijatekelezwa ndani ya miaka 5, basi inageuka kuwa kifungo cha maisha. Boniface akaja akamjibu akasema ni dhana tu ya kimazoea, ila hakuna hiyo sheria. Adoni Minja anasema kama nimeelewa vyema, adhabu ya kunyongwa hadi kufa ipo kisheria. Hao ambao hawajanyongwa, ipo siku itatokea rais anayependa haki na watanyongwa wote kwa pamoja. Kuhusu Bageni, hajafungwa muda usiojulikana kwamba anasubiri kunyongwa rais akipitisha. Ngapu Lila anasema kwa muktadha huu adhabu ya kifo ihairishwe kutoka kwa mahakama, lakini ihalalishwe ikitokewa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Polisi wakijibizana na risasi na majambazi wauawe iwe ni sawa, lakini aliyeua kijijini kizima kwa sumu mahakamani itoe. Ameandika vibaya sana meseji yake. Mtanzania anasema mfano rais akaja kusaini hii sheria ya mtu kunyongwa, je, aoni kama anakuwa anamwekea matatani yule mtu anayekwenda kunyonga hiyo sheria? Serikali wakumbuke askari na anayeamvisha kitanzi anaweza pia kusababisha msongo wa mawazo, mwisho wa siku anajikuta yupo sawa kisaikolojia. Parama anasema hivi Ali Kibao alikamata mbona walimuua? Nadhani adhabu ya kifo zinatekelezwa nje ya hukumu za mahakama. Nadhani wakati mwingine na watu wasiokuwa na madaraka na kwa makosa yasiyo. Ameandika vibaya sana message yake. Enje anasema mtu muuaji anafaa kuuliwa na anaishi ili iweje kama yeye aliua tena kwa makusudi? Hakuna haja ya kuitoa hiyo sheria. Marais wa siku hizi hawawezi kusaini kwa sababu ni watu wa dini. Kikawaida ukiua unyongwe tu. Hatuwezi kuishi na muuaji bana. Mtanzania anasema mahakama ikikuta na kosa ambalo hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa, hukumu hiyo itatekelezwa kwamba mtu huyo anyongwe kwa kitanzi mpaka afe, isipokuwa kwamba endapo mwanamke aliyehukumiwa adhabu ya kifo atakuwa mjamzito, mahakama itachunguza ukweli huo, na endapo mahakama itajiridhisha kuwa ni mjamzito, adhabu itatolewa dhidi yake, atakuwa ni kifungo cha maisha badala ya adhabu ya kifo. Akari Maneno anasema huyo Christopher Bageni ni nani na alifanya kosa gani? Future Pastor anasema wakili msome, tafsiri yake ni kwamba adhabu ya kifo Tanzania ipo mikononi mwa marais. Rais yeyote aliyekuwa madarakani ndiye aliyeshikilia adhabu ya kifo. Akisaini tu mtu unanyongwa, akisema akusamehe unatoka gerezani. Mzalendo wa kweli anasema kwa mauaji ya kusudi wanapaswa kufungwa maisha na kazi ngumu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametolewa katika mtandao wa Twitter kuhusiana na chapisho ambalo Boniface Mwabukusi aliweza kulichapisha katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kunyongwa kwa Christopher Bageni. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore. Tukutane wakati ujao, kwa heri.